Sasa Linah, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kila mwaka ndugu yangu uzeeki, kila mwaka unakuwa mpya.
Shukran.
Umepewa udongo mzuri sana dadangu.
Asante.
Kwanza hongera, umependeza, umependeza sana. Actually leo niliamini pia nitakuona kwenye mazingira kama haya.
Asante nashukuru.
Mjomba wangu anaendeleaje?
Yuko poa kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Sawa, Linah, huenda kidogo Rising Star hii hapa wamekuheshimu na wamekupa nafasi leo. Tumeona performance yako pale, watu bado wanaitika ngoma zako zile za miaka ile, bado wanaimba na wewe mpaka leo hii. Tuzungumzie kwanza issue ya Rising Star.
Yeah. Okay, ni kitu kizuri. Rising Star ni kitu kizuri kwa maana kwamba anatafuta star mpya, na kila siku tuna wenzetu, ndugu zetu, wadogo zetu wako mtaani wanahitaji kufikisha ujumbe kwa njia ya uimbaji, kuonyesha vipaji vyao ambavyo Mungu amewapa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nimelipokea vizuri na naona ni jambo jema pia, kwa sababu imekuwa ni chachu ya vijana. Vijana wamepata fursa. Umenielewa sijui. Yeah.
Mimi kwenye Rising Star hapa nataka tutoke kidogo tuje kwenye muziki wako bana Linah. Miaka michache kama miwili hivi nyuma, Linah ulikuwa wa moto sana, ukiachia kazi ilikuwa inafanya vizuri, ulimleta Kayumba pia kwenye kazi yake, alikushirikisha ngoma ilikuwa kali sana. Lakini mwaka huu kidogo kama Linah amesema, ngoja kwanza nipumzike na familia yangu niangalie mambo mengine. Nini huenda kuna siri hapa Linah anatakia leo atuambie. Kwa nini umekuwa kimya mwaka huu?
Hamna siri, siku zote kuna maisha mengine baada ya mziki. Kwa hiyo lazima ubalance, lazima uweke mipango. Huwezi, sitoimba milele. Yes, kwa hiyo kama nilivyo Yes, kuna mambo mengine lazima yaendelee.
Kuna mambo mengine lazima yaendelee.
Kwa hiyo nafikiri nilijikita kidogo kwenye vitu vyangu vingine, lakini mziki bado nafanya na naendelea kufanya. Kama hivyo niliachia project zangu mbili juzi kati, na bado naachia tena project yangu nyingine Ijumaa kabla mwaka hujaisha, naachia project nyingine, na bado projects nyingi, nyingi sana zinakuja. Lakini kama nilivyosema before, lazima kuna vitu vingine na maisha mengine yaendelee, kwa sababu sidhani kama nitaimba milele. Yeah.
Hapo hapo kwenye kuangalia Linah, tumekuangalia kwa muda mrefu, si msichana ambaye alikuwa labda ana matumizi mabaya ya ustaa wake. Actually ulitoka na kina Rachel, ulitoka na mastaa wengi, lakini mpaka leo hii ume maintain hicho kitu. Huenda tukafahamu siri ya Linah kwamba kipindi anaopokea ustaa wake aliangalia engo ipi, kwa sababu tumeona kuna mastaa wengi wa kike wamepotea, lakini mpaka leo hii umeweza ku maintain ile na tunakufanyia interview hapo uko very kabisa.
Labda niseme tu ni Mungu tu kwa kweli, kwa sababu siwezi kumjaji mtu mwingine, sijui anapitia nini. Kila mtu ana jinsi ambavyo anapokea tatizo, kila mtu ana jinsi anavyopokea changamoto. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni Mungu tu. Yeah, ni Mungu tu. Yaani na nikikaa sio kwamba mimi labda ndo na bahati sana au ni vipi, hapana, ila niliamini katika njia yangu kwamba bwana, mimi Mungu naomba tu unisaidie hapa. Umeelewa sijui. Alafu mimi sio mwepesi sana, mimi ni mwepesi sana kukubaliana na tatizo. Sio mwepesi sana wa kugaili gaili au kususa susa kukata tamaa. Kwa hiyo nakubaliana na changamoto kwa sababu naamini changamoto ndio chachu ya kunifanya mimi nizidi kuwa pale. Umeelewa sijui. Kwa sababu naambiwa kukata tamaa ni dhambi, hata Biblia inasema.
Hata Biblia inasema.
Yes, kukata tamaa ni dhambi. Kwa sababu Mungu amekupa kipaji cha nini sasa? Wewe pambana nacho, kitaeleweka tu. Yeah.
Nikurudishe nyuma miaka kama mitano sita hivi, nilikutana na wewe, ilikuwa Masaki pale. Harmonize alikuwa anatoka Wasafi anaenda kuzindua nyimbo yake ya kwanza kabisa Uno. Nilifanya interview na wewe na ukamtabili Harmonize, nikakuuliza unamwona wapi Harmonize akitoka Wasafi na picha yake unaionaje? Ukaniambia bwana, mimi naamini kabisa Harmonize anaenda kuwa msanii mkubwa sana. Tunamwona wapi Harmonize kwa Linah? Kwa sababu uliniambia siku ile na nimeona hicho kitu mpaka leo bado anaendelea ku maintain kazi zake.
Mimi namuona yuko okay tu, namuona mbali kama anavyosema, kwa sababu kila mtu anayefanya hizi kazi lazima ajione sehemu, na hata wenzie ambao wanamuishia mazuri lazima wamuone sehemu. Yes, kwa hiyo mimi bado still praying kwa wasanii wote, not only Harmonize, wasanii wote pia ambao wanapambana, kwa sababu ni wasanii wenzangu. Yeah, so tupambane tu, kitaeleweka.
Kumekuwa na uvumi Linah, lakini ili nataka niliweke sawa kwako. Wasanii wa kike hawapendi kusapotiana hapa Tanzania. Na hii kila siku tukifanya interview na Nandy, tukifanya interview na Ruby, huwa nawauliza sana. Shida ni nini? Mbona hawa wa kiume wanapushiana sana, tunaona makolabo manini, lakini kwa wasanii wa kike Tanzania mara nyingi nilikuwa nakuona wewe na kina Lecho na kina nani kipindi kile ulikuwa unafanya nao sana collab. Why sasa hivi kumekuwa na matabaka sana Linah? Shida ni nini?
Sijajua shida, lakini sidhani kama kuna shida. Mimi nafikiri ilikuwa ni uoga. Mbona tumeona sasa hivi wasanii wa kike wameanza kufanya kazi. Tumeona Nandy na Mimi Mars, tumeona Nandy na Luludiva. Kuna projects nyingine zinakuja mimi pamoja na wasanii wengine wa kike. Na kuna projects nyingi zaidi za wasanii wengine wa kike ambao bado hawajajua. Tuliona Ruby na Sarafina. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni uoga tu labda ku approachiana kwamba tunafanyaje na kuaje na hivi. Kila mtu, kwa sababu kila mtu yuko serious na kazi. Unajua kuna jinsi ambavyo huyu namfuatilia, naona kama yuko serious na mishe zake hivyo, lakini baada ya nafikiri ni Nandy na Sarafina walivyofungua njia. Kwanza sio Nandy tu na Sarafina, ni Vanessa Mdee na Maua Sama ndo walifungua njia. Ah, okay, ngoja tujaribu hapa, ngoja tujaribu hapa, hivyo hivyo. Kwa baadaye nafikiri tutaona collab nyingi na itakuwa shwari hivyo.
Naona mdogo wako Luludiva pale na Nandy nao na kigoma chao nao kimeenda mjini.
Yep.
Yeah. Hii inaonyesha kabisa sasa hivi love imeanza kuwa.
Kabisa. Sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo, lakini ni wakati tunafikiri na muda wa kuapproachiana. Yeah.
Kuna comment bwana nilipita kwenye mitandao ya kijamii, nadhani huenda kama ukuiona, watu walikuwa wanawishi sana kuona collab yako na Zuchu. Na mara nyingi sana hichi kitu na Zuchu nadhani alikuwa anaambiwa kwamba kwa nini usimtafute Linah ukafanya naye kazi, kwa sababu wanaamini kuanzia kwenye talent yako, sauti, wanasema Linah ana sauti nzuri sana. Je, ulishawahi kukutana na hii comment?
Sijawahi kukutana nayo. Sijawahi kukutana nayo, lakini ikitokea inafanyika kwa sababu wote ni wasanii wa kike na yeah.
Sawa, mimi nisikuchoshe Linah, neno lolote la kuambia wadau ambao wanapenda mziki wa Linah na wengine huenda comment zilikuwa nyingi sana kipindi kile umepumzika, bwana dada vipi vipi vipi. Hebu waambie kuna project zishatoka hapa mbili ambazo ziko mzigoni, yes. Na unawaahidi kuna project zingine zinakuja soon tu.
Yes, project ni nyingi zinakuja, so mashabiki zangu mkae mkao wa kula. Muendelee kusubscribe my YouTube channel Linah Africa, muendelee kunifollow kwenye page yangu Instagram Linah Africa, Snapchat, TikTok kote Linah Africa. Kuna vitu vingi, ila tukutane TikTok pia zaidi, ma challenge kama yote nini nani. Na asante sana kwa media zote ambazo zina support muziki mzuri hivyo.